Njo. Mambo vipi bwana?
Alhamdulillah.
Unafuatilia Mapinduzi?
Kama kawaida. Kama kawaida.
Bado mechi mbili tatu.
Ulama kuna sehemu unataka unipeleke.
Nimekuuliza tu bado mechi mbili tatu.
Saizi Michael Yela atakuwa anachekea tumboni baada ya hili swali.
Michael yeye atakuwa anachekea huko. Plodi vipi bwana?
Safi tu, wewe vipi?
Mambo yanaenda.
Salama tu kabisa.
Tuko tunapiga Bundes.
Ni kweli, ni kweli.
Yeye mwenyewe ilipofika tu kinywa cha Bundes huyo kaondoka.
Akasema kaka, mimi naomba niondoke.
Lakini hili swali limefurahisha.
Swali limefurahisha.
Bado mechi gani za Mapinduzi? Kwa sababu yeye anajua.
Anajua. Abu Yusuf, karibu sana bwana Viwanjani.
Ndio. Shukran.
Vipi, naona iPad imejaa mambo mazuri.
Vitu vizuri kweli kweli.
Ndio.
Na umezungumzia hapo Mapinduzi, bila shaka na sisi tuna taarifa za Mapinduzi ambazo tumezikusanya kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na hapa tutaanza kuangazia ambalo limeandikwa na Ahmed Ali.
Ndio. Ndio.
Huyu ni meneja wa mawasiliano ama habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, ambapo mara baada ya kumtambulisha kocha alikuwa na tambo kweli kweli, alikuwa anajitamba hapa, anasema alichofurahishwa na mwalimu wao mpya aliposema kwamba yeye ni muumini wa soka la kushambulia. Hiyo ni jambo ambalo limemfurahisha. Anakuambia angalia namna kikosi chao kilivyo saizi na kocha wa kariba hiyo anakuja, watakuwa Simba ya aina gani?
Yanashambulia mwanzo mwisho.
Huyu ni Ahmed Ally na tambo zake kupitia ukurasa huo wa Instagram akiandika hivyo. Huyu ni meneja wa mawasiliano, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba. Tuangalie nyingine kutoka kwa watani wao wa jadi Young Africans kupitia ukurasa wao wa Twitter, walikuwa na kauli ya kocha msaidizi kocha Said Maulid SMG ambaye alisema kwamba mchezo wao dhidi ya KMKM utakuwa mchezo mzuri na wanategemea ushindani kutoka kwa wapinzani wao, na akisema kwamba wao kama Yanga ambao ni mabingwa watetezi wa NBC na wanakutana na mabingwa wa ile ligi kuu ya Zanzibar kwa maana KMKM, kwa mabingwa PBZ wanakutana na mabingwa wa NBC Premier League hii leo. KMKM itakuwa majira ya saa 2 na dakika 15. Mchezo huo utaonyeshwa hapa hapa AzamSports1HD. Na nyingine kutoka kwa Namungo, nao walikuwa wanazungumzia kuhusiana na maandalizi yao ya mchezo dhidi ya Chipukizi ambao utachezwa leo majira ya saa 10, na kama unavyomuona hapo, hii ni ingizo jipya Himidi, huyu ni Domayo, Frank Domayo Chumvi akiwa kwenye jezi za wauaji wa Kusini. Wanasema kwamba tayari maandalizi yao yako vizuri kwa mchezo wao utakaokuja majira saa 10 kamili kabisa za jioni, na mchezo huo utaonyeshwa hapa hapa pia AzamSports1HD. Tetesi mbalimbali za kutoka huko Afrika, bila shaka tulikuwa kwenye joto la Afrika na sasa ni Bundes, lakini tetesi zinamhusisha huyu ni golikipa Abdullahi Idrisu kama alivyoandikwa na Nu Adams, mmoja kati ya waandishi wa habari kutoka huko Ghana. Anasema kwamba golikipa huyu mwenye umri wa miaka 25 atarejea kujiunga na Azam FC akitokea benchi ya United FC.
Ana miaka 25 kuja kujiunga na matajiri wa jiji.
25. Bro, kama unashtuka sana na hiyo 25.
Benchi katoka
Lakini Abu
Kuna maana anashtuka na 25.
Augustine, katoka Bechem. Augustine Okra.
Augustine Okra. Kwa hiyo Azam FC nao wapo kwenye mawindo.
hivi yule jana
Hizi ni tetesi lakini
Mbona kama kaonekana?
25. Tuishie tu hapo.
wakati yule dogo wa jana
Sema tunaunganisha doti ujue kwa
Tuchukue.
ana kuna ile zile kombola zilikuwa zinapigwa jana, yule goalkeeper wa Azam dhidi ya Malindi.
sababu gani?
Wakati anadaka ile michomo ile, anapangua anadaka. Afu ikaja shoti ya Ali Ahmada. Ali Ahmada alikuwa anajiuliza pale, anadakaje?
Kwani yeye adake ala mada?
Hakika inapita sasa. Kwa yule dogo jana alikuwa anadaka.
Sawa bana.
Ala mada adaka bwana ulama.
Hizo ni tetesi. Na huyu ni goalkeeper Abdullahi Idrisu kutoka klabu ya Bencham United, huenda akajiunga na Azam FC kama Nu Adams anavyoandika hivyo katika ukurasa wake huo wa Twitter. Sky News walikuwa na nukuu ambayo inamhusisha Cristiano Ronaldo ambaye yeye amesema jana kwamba muda wake wa Ulaya umekwisha, na mchezaji huo wa zamani wa Manchester United ametambulishwa na matajiri wa Saudi Arabia Al Nassr kwa mkataba wa miaka miwili, na atakuwa mchezaji ambaye analipwa kwa kiasi kikubwa cha fedha duniani akiwa analipwa zaidi ya euro milioni 200.
Euro milioni 200.
Cristiano Ronaldo. Lakini kumbuka mkataba wake pia umeingia wanaita kimasoko zaidi, kwa atakuwa na matangazo anayofanya pia ambayo anahusisha klabu ama makampuni mengine, kampuni nyingine ambazo watakuwa wanafanya nazo kazi.
Watu wana fedha bwana. Euro milioni 200. Ujue kwenye kusema dola milioni 200, pound milioni 200, kwa sababu thamani pound ina thamani zaidi, afu inakuja euro, afu inakuja dola. Sasa euro milioni 200.
Dola. Ni fedha nyingi kweli kweli ambazo zinamhusisha Cristiano Ronaldo.
Kama mchezaji ambaye atakayekuwa analipwa zaidi. Kumbuka unapomtaja Ronaldo, Messi huwa pembeni pia, ama unapomtaja Messi na Ronaldo naye yuko pembeni. Huyu ni Lionel Messi ambaye anahusishwa na mazungumzo na klabu yake ya sasa PSG ama Paris Saint-Germain ya kuongeza mkataba ambao utavuka Juni 2023, kwa maana Juni mwaka huu ambapo mkataba wake utakuwa unaisha. Kwa hiyo wapo kwenye mazungumzo, pengine anaweza kaendelea na PSG ama akaachana nao pia. Hiyo ni swala ambalo linaendelea taratibu, lakini kwa sasa na mkataba ambao utamvusha mpaka Juni 2023 ama Juni mwaka huu. Kwa hiyo tutegemee kwamba anaweza kaongeza ama pia asiongeze. Huyo ni Lionel Messi na yupo katika harakati hizo za kutafuta kibarua kingine ama kutafuta changamoto nyingine wakiwa wanaelekea mwisho mwisho. Jana ilikuwa ni mazishi ya nguli gwiji wa soka Pele, ama unaweza kumuita Arantes dos Nascimento. Naye jana alitembezwa katika mitaa mbalimbali ya Sao Paulo, mji huo mmoja kati ya mji mashuhuri wa Brazil, lakini ilikuwa ni mita chache ama kutoka umbali kidogo tu katika lile dimba la Santos. Na Pele jana alikuwa anazungushwa katika mitaa mbalimbali, maelfu na mamia wakazi wa Sao Paulo hapo mjini wakiwa wakizunguka pamoja na jeneza lake ambalo lilikuwa kwenye hilo gari unaliona ni gari la zimamoto hilo. Jeneza lake liko kwa juu pale.
Yes, safari yake ya mwisho hiyo.
Huyo ni Pele ambaye safari yake ilitamatika jana ambapo amepewa mapumziko ya milele. Huyu ni gwiji wa soka duniani. Sasa Bundesliga wamemkaribisha ambaye tupo kwenye kijiwe chao sasa Bundes wamemkaribisha Sebastian Haller ambaye amerudi mara baada ya kufanyiwa ule upasuaji ambao ulikuwa maradhi ya saratani alikuwa anamsumbua.
Sebastian Haller.
Na bwana ambaye ilikuwa ni tishio msimu uliopita ule kichana huu ule uliopita akiwa na mabao zaidi ya 10 ya ligi kuu ya mabingwa Ulaya.
Ya Uholanzi.
Kwa hiyo bwana baada ya pale kafanya vizuri, kaingia kwenye maradhi yakawa amemrudisha nyuma kwa msimu huo ulioisha ama ile ngwe iliyoisha ya mwaka jana kidogo hakuwepo, hakuonekana. Kwa amekaribishwa. Unaona hata na wenyewe hapo wenye timu yao Dortmund Black and Yellow nao wamereact ama wameonyesha kile ambacho kama ni kupendezwa kwa kurudi kwake Sebastian Haller ambaye bila shaka mtakuja mumzungumzie kwa undani. Mimi nilikuwa nagusia tu nachombeza chombeza hapa. Lakini Liga kupitia ukurasa wao wa Twitter wanatukumbusha huu ndio mwaka mpya na huu ni msimamo mpya. PSG wakiwa wanaongoza alama 44 wakifuatiwa na Lens. Lens bwana anakimbiza watu nyuma nyuma hapo alama 40.
Kampiga PSG mechi iliyopita.
Kampigia PSG mechi iliyopita 3-1 ile. Kwa hiyo kwa msishangae bwana, mambo yanabadilika.
Lens na wakicheza nyumbani wanakuwa ni wengine kabisa.
Lens hao wako vizuri. Wanakuwa wengine kama Brentford tu kwa Uingereza.
Kama Brentford.
Na kwa tunapozungumzia Uingereza hapa kuna msimamo wao pia unakuja. Tuangalie pia mambo yao yakoje hapo Uingereza. Kama wanavyoonekana hapo, Arsenal wakiwa na alama 44, Manchester City alama 36, Newcastle akiwa na alama 35, Man United 35 pia akiwa na mchezo mmoja mkononi kama ilivyo kwa Spurs akiwa na michezo 17 na Liverpool michezo 17 nafasi ya sita akiwa na alama 28. Hao ni Uingereza, ligi kuu ya Uingereza hiyo ambapo jana ilishuhudiwa Man United wakishinda, lakini Arsenal wakishikiliwa shati na Newcastle matajiri wao wapya wakiwashikilia shati wakiwa nyumbani, wanatoa sare ya 0-0. Bwana hapo Uingereza kwenyewe kuna moto saizi.
Tayari.
Kadri siku zinavyoenda,
United kama anakuja kimya kimya hivi.
Mechi ya 8 mfululizo michuano yote ya 4 kwa Rashford.
mechi ya 4 mfululizo, michuano yote
Rashford anafunga
Marcus Rashford
ya Rashford anafunga michezo minne.
ya United mechi ya 8 mfululizo kwa anashinda.
mfululizo. Haya.
Ya, hiyo ilikuwa ni ligi ya Uingereza na ulikuwa unasema?
Ni mechi 7 mfululizo.
Mechi 7 mfululizo, yeah, ambazo ni mashindano yote sasa. Unazungumzia mpaka Carabao na unapozungumzia Carabao bwana, tarehe 11 United pamoja na Manchester City na wengine ambao watakuwepo, maana mimi naiona finali ya Manchester United na Manchester City ya Carabao na wengine watakuwa wanaonekana kupitia chaneli zetu za Azam Sports kwenye robo finali ya Carabao kuanzia tarehe 10 11.
Man City.
Mimi nimemaliza hivyo mitandaoni. Naitwa Abu Yusuf kama nilivyokujuza hapa ama ulivyotambulishwa mwanzoni kabisa, na hii ilikuwa ni mitandaoni. Tumekuletea yale ambayo tumekusanya katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila shaka Ijumaa pia tutakuwepo hapa kukuletea mengine ambayo tumekusanya katika mitandao ya kijamii. Usichoke kutuandikia pia katika kurasa zetu za mitandao hiyo ambayo tunaizungumzia, Azam TV Sports kupitia Instagram na kule Facebook, lakini andika Azam TV TZ ukiwa Twitter utatupata pia.
Tunakushukuru sana Abu kwa habari za mitandaoni na watazamaji wetu wa Viwanjani.
Bila shaka
Kama kawaida ukija hapa wana enjoy sana bwana.
Kabisa. Na tutakuja na kitu Ijumaa.
Ijumaa panapo majaliwa.
Yeah,
Naam, huyo ni mwenzetu Abu Yusuf ambaye ametuletea taarifa za mitandaoni.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.